Dadi, nimekumisi.
Mimi pia, karibu sana. Karibu sana mwanangu.
Asante.
Vipi, mbona kimya? Tunakaa muda wote unampa pressure mama yako.
Yaani dadi,
Anakupigia simu upatikani.
safari ilikuwa nzuri lakini gari lenyewe ilikuwa ilitembea.
Oh, pole sana mwanangu. Matunda mke wangu. Haya, mgeni wako amefika huku.
Ila dadi, nimemisi.
Hey, mwanangu jamani.
Mwanangu mimi
Mwanangu wewe. Ulikuwa ni wapi wewe mtoto?
Hamna mama. Nilikuwa sawa.
Leo ndio ulipata pressure ya babako. Yaani basi babako yeye hana hata wasiwasi. Atakuja, yani mimi ndio sasa. Tumbo. Kama naenda leba leo.
Mama na wewe.
Hey, wewe mtoto anauma.
Pole basi.
Haya kajiandae mwanangu, tuna maongezi. Kidogo tulikumisi, si unajua?
Tena.
Hey!
Mwanangu kabisa nguo nifanye haraka.
Haya.
Oh, nimesoma begi langu.
Haya mke wangu. Nikwambie mtoto atafika. Amefika sasa, pressure za nini?
Nimepumua kidogo angalau sasa hivi jamani. Mtoto anauma mume wangu.
Basi sawa, kama kuna cha kujiandaa, jiandae, akija tufanye maongezi.
Napika leo nakwambia, yaani angalau tumbo tu bebi wangu.
Acha wewe.
GUM HEE GUM HEE GUM HEE GUM HEE GUM HEE GUM HEE Deewana.
No, babu vipi? Hapa sawa. Mwanangu ndo unaamka sasa hivi muda ule.
Mwanangu.
Mwanangu umeupiga mwingi.
Hamna mwanangu.
No. Sema maokoto si hapa mfukoni anachaje kulala.
Kawaida. Hamna mwanangu.
No, mwanangu mimi nimepitia hivi. Nitaka kupitia mitaa fulani hivi. Ila akasema ngoja nipite nikucheki niangalie hali yako imekaaje. Bali.
Sema sasa kidogo unyama.
Naona hapo umechangamka mwanangu.
Hapa good hapa.
Sema nini? Akijaribika kitu mwanangu. Mimi nimetokea kwa bi mkubwa yule. Nimecheki time nikaona da mwanangu muda huu unageuka kioo. Ngoja nipite nikamcheki mwamba afya yake inaendeleaje mwanangu.
Mwanangu hapa si nikwambia mchai maji tu.
Na naona umelikava mwanangu. Uko fresh sasa hivi.
Hapa unyama tu.
Sema nini? Mimi sikai sana. Sababu namwahi bibi huko unajua.
Ah.
Mazingira wewe unajua bibi mkubwa bila kuniona muda wote anakuwa na
Yesu wangu mwai mkeo, tunajua nyinyi mlioa kidogo mnatutambia sisi vijana.
basi kwa unajua tena mishanga zenu ukipata mbibi yule kama unakulea.
Ah.
Mwanangu mimi sikucheleweshi.
Hivi ulipeleka udangu ulikwambia?
Kwa bonge pale. Akaje mwanangu nimempelekea pale nikamtia mzigo, kanicheki mambo yangu mimi hakucheki kakulizia.
Hajaniulizia kweli?
Na nikamwambia mwanangu ajisikie fresh. Akasema fresh ana noma. Ondoka zangu.
Fresh mwanangu, ulipeleka mwanangu unyama.
Baba akijaribika kitu kama baridi, ngoja mimi nifike zangu. Baadaye mimi mida fulani hivi tapandisha mwanangu. Tunaingia kijiweni.
Akija lazima nitaingia kwa sababu hapa kidogo niko fresh. Hapa yeye nataka nijiandaa hapa ndo niingie.
Basi baridi mimi nitageuka kwa sababu pale nimemwacha nani? Zozo na wana, kwa utafuta pale afu vifaa vyangu mimi niviacha pale, mimi madumu yako pale. Kwa hiyo nitaibuka pale muda si mrefu.
Baje mwanangu.
Baba akijaribika kitu ngoja mimi niwahi kiatu.
Fresh mwanangu, mwai mkeo mwana.
Poa mwanangu, ngoja nimwahi mama watoto.
Unajua nyinyi mliooa.
Yule mbibi mshangazi wangu.
Ambia fresh mwanangu tuambie.
Baba ndio sana. Ah! Basi poa mwanangu. Poa.
Huzuni imetanda moyoni, huzuni.
Hebu njoo. Au basi. Nenda. Wewe nenda.
Mama, si ulisema leo tutafanya usafi?
Niambie mwanangu. Afu nisahau kabisa.
Maana naona mpaka sasa tunashika tu hapa simu, wengine tuna miwanja hapo tayari. Shaulamba mwenyewe.
Yaani hizi simu zinatufanya tuwe machizi.
Maana ukiwa na bando unajikuta unaenda tu. Unaenda tu.
Na mirangi mdomoni tumepaka.
Yaani hebu kaangalie bwana, unajua tuna wageni.
Sijui usafi tutafanyaje?
Kaangalie maji tufanye usafi.
Ah, kwa hiyo watawahi kufika?
Fanya chapu. Yaani tena nilitumia meseji toka asubuhi. Fanya haraka mwanangu. Tusije tukadhalilika, si unajua tena.
Sawa mama. Sawa, ngoja niwahi.
Ah, binti yangu wa pekee.
Wangu unaona leo Arsenal anabwaga Arsenal. Sema nini ndugu yangu? Hebu nipe kwanza nicheki hata niangalie kwanza maana leo naweza nikapata hela leo ya kwenda kukosha roho yangu.
Hana kununua simu utaki kazi kwa lazima. Babu wewe mnyang'anye simu yako babu, wewe ucho wewe si anapata hela kila siku huyu.
Ndio yenyewe kwa mdogo mjamaa.
Wewe babu kila siku unapata hela kazi kuonga tu mwanangu. Wewe unataka kununua simu. Ila sio kesi mwanangu. Jana game umeonaje?
Nyinyi uje mniausho sana. Alafu wewe na mwanao panda panda. Sio kama unisikii mwanangu, yaani umeweka phone yani kutounisikii.
Babu anaangalia mikeka hiyo, babu anaangalia mikeka.
Yaani mimi na mwazi madogo simu ni beta ananicharazia ananiambia kama mimi ninunue simu.
Kwanza wewe hakuna kukupa simu, ushazoea. Wewe si unahonga wewe.
Mama,
Niambie mwanangu.
unasema kuna maji lakini mbona maji yenyewe hakuna?
Ah, nilijua yapo. Sasa tunafanyaje mwanangu?
Mimi mwenyewe hata sielewi.
Sasa hebu njoo na simu yako, wala mimi simu yangu haina salio. Tumpigie yule kijana alete maji.
Simu yangu ipo huko huko.
Ah, hapa hamna. Ah, hii hapa.
Ipo kwenye kiti.
Ah, njoo mtole mapasword yenu haya mama, password kila sehemu.
Mama naye kwa hiyo hawezi hata kutoa password yangu.
Kama nifutani mimi password yako mwanangu kweli jamani. Shoga yangu wewe.
Mama bado unanichosha.
Mtoe bwana tumpigie maana nyumba yenyewe chafu, tuna chafu.
Alafu sema nini wanangu, nikwambie kitu kimoja, unajua nyinyi mnazingua sana. Ofisini hamkai. Yaani nyinyi kijiweni, kukaa kijiweni sio nini, hii ndio ofisi yenu, alafu nyinyi hamkai.
Sasa babu, mimi nimepata harakati za kwenda kutafuta hela. Nimwambia viki maji sefani ni gani nikae hapa kabisa hamna harakati za hela niache kutafuta hela. Wewe unapenda tukae tunapiga story za mpira, mnabishana bishana ndio unataka nisiende kutafuta hela mwanangu.
Huyo ndugu yako panda ana matatizo gani panda? Muda wote anazunguka zunguka videmu mnakuja. Oh, haya tumetoka kuulizana videmu kila muda babu.
Nani huyu babu?
Sijui namba ngeni. Mungu anasemaje?
Nyinyi mnazingua panda. Yaani inawezekana yaani kijiweni, yaani kijiweni kuja kijiweni nini kipengele.
Isije kaa pira, isije kaa mwanangu.
Yaani mkishapata hela.
Hamna bwana, wewe pokea.
Yaani mkishapata hela mnajisikia
Hello.
Zile vichenji viwili vitatu mnajisikia sana wanangu. Maisha yapo hivyo ndugu zangu.
Kwa hiyo unataka tufanyeje?
Yaani
Marahaba za kazi.
Yaani basi yaani mnafanya nyinyi
Kwa sababu mwanangu leo ananitegesha waleti huku nyuma.
Ah, hii namba ngeni imenichanganya mamangu ndio maana.
Sema mwanangu nisikiliza pale nikwambie kitu kimoja.
Hapana, namba yangu haina salio. Hii simu ya mtoto wangu.
Panda, yaani wewe nizoee mimi mwanangu lakini sio
Haina shida.
Sasa nilikuwa nahitaji maji hapa nyumbani haraka kidogo kwa sababu nimeishiwa kabisa.
Nakwambia, yaani nizoee mimi lakini sio kwa ajili yako panda. Ah. Wa Hao watoto hao wanadharau.
Haina shida, mimi sielewi.
Haya, asante. Analeta maji sasa hivi.
Sawa.
Nampenda kweli huyu kijana, yaani yuko chap chap.
Kwa mpate mtoto wa kiume.
Mwenzangu sijua.
Oya mwanangu. Ngoja niingie bondeni nimpelekee mama mzungu nani.
Ah, sio nachalazia baba, mimi nawaambia.
Sema baki na hiki mwanangu.
Fresh.
Sema nini dada?
Chini ya kuchafu. Oya.
Jifunzeni wanangu, maisha yako
Babu, ngoja mimi nikachukue hela. Wewe baki na panda hapo mwanangu. Wewe date mwanangu.
Nyie endekezeni hivyo wanawake.
Sema mwanangu, sasa fanya mazoezi wote. Udogo mimi nakuja nimkande siku. Kione kwanza kilivyo kifupi kaka jitu cha Morogoro. Cheusi.
Ngoja mimi nikachukue zangu.
Basket yenyewe koloko choo ndo baada ya kutengeneza.
Oya dumu zile umeweka wapi?
Nyingine zipo kule bwana.
Ngoja nipitie pale.
Poa.
Karibu.
Chui. Shenzi.
Alafu mama, nikwambie kitu. Au basi nitakwambia siku nyingine.
Niambie shoga yangu.
Mimi nilikuwa nakutania.
Haya mbona sasa? Ndio ukijisikia.
Nilikuwa nikwambia wewe mrembo.
Huzuni imetara moyoni, huzuni imetara moyoni.
Mwanangu.
Ah, mama.
Naona umewahi.
Ah, mimi nimeenda na muda.
Karibu.
Asante.
Ah, nashukuru.
Ah, maji yetu ndio haya.
Ah, gari ni Tunda. Tunda mwanangu. Njoo. Umeita kama kawaida eh?
Kama kawaida mama.
Ah. Njoo mwanangu. Maji ndio hayo yashafika.
Huzuni imetara moyoni, huzuni imetara